Kaunti kutotarajia fedha za kukabiliana na El Nino kutoka kwa serikali kuu. Hii inajiri baada ama siku moja tu baada ya naibu rais kutoa msaada wa chakula kwa familia zilizoathiriwa na mafuriko jijini Mombasa hapo jana, akisema kwamba serikali kuu imetoa fedha kwa serikali za kaunti kusaidia waathirika wa mafuriko.
We compliment the government on the development of the
Tumeshangazwa kuona magavana wakilalama kuhusu kupata fedha kwa ajili ya El Nino kutoka serikalini. Fedha kama hizi haziji. Haya yalikuwa maneno ya naibu rais Rigathi Gachagua alipokuwa akizungumza siku ya Jumatano akiwa katika jukwaa la ushirikiano wa maendeleo katika makazi yake ya Karen jijini Nairobi.
We did not agree anywhere that we'll give money to the counties for El Nino. So we want to make a clarification that whatever money the national government will apply will come from our end, from our part of the shareable revenue. And we expect the county governments also to look for resources within their allocation from the shareable revenue and from their own source revenue, so that we understand each other.
Haya yanajiri kama utata kutokana na hotuba yake awali hapo jana mjini Mombasa, ambapo alidai kuwa serikali ilikuwa imetoa shilingi bilioni 10 kwa kaunti kwa ajili ya kudhibiti madhara ya El Nino. Naibu rais sasa amebadili msemo wake na kutaka kaunti kutumia fedha za dharura au kuhamisha fedha ndani ya bajeti yao kuangazia mafuriko yanayoendelea nchini.
So I just wanted to make it very clear that there is no money the national government will allocate to the counties for El Nino. We encourage them to mobilize resources within what they have to intervene on behalf of the people that they govern, and the national government will do the same. We are looking at allocations within our ministries, our departments, and see where we can get some money to mobilize for this emergency.
Hata hivyo, naibu rais alieleza mpango wa serikali kutoa msaada kwa kaunti kupitia kwa timu za uratibu wa kaunti na kuandaa mfumo kati ya serikali kuu, serikali za kaunti na washirika wa maendeleo. Hii ni baada ya baraza la magavana kupendekeza uratibu wa ngazi mbili katika ngazi ya kitaifa na baraza la magavana ili kuunga mkono miingilio ya washirika katika kaunti.
During our last consultation, we did agree on a coordination framework between the national government, the county governments, and our development partners. And we did agree that the county coordination teams that are co-chaired by the county commissioner and the governors will be the forum through which to channel help. We did appeal to our development partners to upscale their level of assistance, and I'm grateful that that continues to flow.
Mkutano huo wa Karen ulihusisha washirika wa kimataifa wa maendeleo kupitia mfumo wa ushirikiano wa kazi na mazingira ya ushirikiano ambayo yanaendeleza kufaulu kwa taifa. Sylvester Ogembo, Runinga ya KU.